Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo. Kwa kiduchu tu pale, huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Karibu tuenende kwa pamoja. Na nikawa najiuliza tu pale, ushaifika mahali ukahisi kuishiwa nguvu, ukahisi kana kwamba umefika mwisho, unaona ni kana kwamba hautafaulu tena, mambo yamekusonga, wale uliowatumainia ama waliokuwa marafiki ambao ulijua kwamba huyu nikiwa katika hali ngumu ata come through for me, atakuja anisaidie. Alafu unapata kwamba yule mtu ambaye ulitumainia hivyo either amekufail ama amefika mahali amepatwa na jambo ambalo ni ngumu zaidi. Kwa mfano, labda ni mgonjwa, labda amefiwa, labda hata mwenyewe mwenye tarajia hivyo ameaga dunia. Unafika mahali unaona maisha imefika mwisho. Unafika mahali unaona ni kana kwamba Mungu amekusahau. Unaona ni kana kwamba Mungu hakupendi. Unajihisi kwamba umeisha kabisa. Alikuwa ndiye amejitolea, ni uncle yako ambaye amejitolea, ama ni auntie yako, ama ni babu yako, ama ni relative tu mbali, ama ni mzazi ambaye basi hakika alikuwa anasema kwamba I'll give my children the best. Nitapatia watoto wangu the best. Masomo anataka kupelekwa kwa shule ambazo ziko shule nzuri. Alafu unafika mahali unasema why? Wewe umeokoka lakini unajiuliza why? Mbona haya yote basi kanipata? Fungua nami katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 12 mstari, sura yake ya 12, I mean, mstari wa 9. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Biblia inasema hivi: naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi najisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Niruhusu tu nisome kwa Kiingereza pia. And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly therefore will rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Naam, napoangalia pale katika kifungu hiki tunaposoma andiko mstari mmoja tu, lakini Biblia inasema kwamba akaambiwa kwamba neema yangu ya kutosha, my grace is sufficient. Kwa hivyo kwa lolote lile ambalo unapitia, mpendwa msikilizaji, nataka utambue jambo la kwanza kwamba neema ya Mungu yatosha. Kwa hivyo, na ndiposa maandiko yanasema kwamba Mungu hawezi ruhusu jaribu lolote lije ambalo litatushinda, bali pamoja na yote anatupa lile ambalo anajua tutashinda. Na pamoja na yote pale, mpendwa msikilizaji, anatupa njia ya kuponyokea, anatupa nguvu za kupigana. Alafu zaidi anasema vita si vyenu, bali vita ni vyangu. Kwa hivyo ninapoangalia pale, nahisi tu kuzungumzia mtu asubuhi ya leo ambaye ulikuwa unahisi kata tamaa, kwamba Mungu amesema kwamba neema yake inatutosha. Akasema my grace is sufficient for you. Kwa hivyo usikate tamaa licha yote ambayo unapitia, usikate tamaa. Labda ulifutwa kazi, umekaa miezi kadhaa hujapata kazi, labda biashara yako iliharibika tangia COVID-19 ingie nchini Kenya na you have never recovered. Labda ni ndoa ilivunjika na mmefika mahali mmejaribu kusolve. Labda ni kitu jambo likupata tu, ulipoteza mpendo wako, mtoto wako, mme wako, mke wako, God forbid haitafanyika, lakini labda kunaongea na mtu ambaye tayari ulishapoteza, ukafika mahali ukakata tamaa. You've never recovered, you've never gotten well in your mind, you've never gotten used to it kwamba so and so is no longer there. Unaangalia hivyo, ukiangalia pale alikuwa akikaa, bado inakuuma. Namba yake bado iko kwa simu yako, ukifungua hivi naiangalia, unasikia picha zake bado unazo, inauma sana. But God is saying this morning kwamba my grace is sufficient for you, neema yake ya kutosha. Naongea na mtu ambaye ulisaidia mtu, ukachukua ndugu yako, ukachukua cousin yako, ukachukua whoever relative, ukaenda naye, ukakaa naye, ukamtunza, ukamlea kama mtoto wako, ili hali ni distant relative, ni mtu ambaye ana ukoo na wewe ndio, lakini ukamchukua kama mtoto wako, lakini akafika mahali akakugeuka.
Nia yake aharibu ndoa yako. Na kweli akaleta vurugu kwa nyumba, kwa sababu alisema story ambazo mwenzako alifika mahali akaona zinakaa kabisa ni kweli, akaziamini na ikaleta shida sana, nusura ndoa yake ivunjike. Ama kuna mwingine umemtunza mtu hivyo hivyo tu, alafu amekugeuka, amekuja amesema maneno ya uongo kanisani. Wewe ni mhubiri, wewe ni mchungaji, lakini nusura tu avunje kanisa. Umefika mahala ambapo unaona uko mwisho. You feel like revenging. You feel like, kama ungepata bunduki ungemua huyu kijana ama huyu dada. Inauma. Na ni mtu ambaye umesaidia, ni mtu ambaye umekuwa pamoja naye. Yaani amekugeuka tu, amekugeuka. Unajiuliza, mbona nilimsaidia? Mbona in the first place? Mbona? Una maswali mengi asubuhi ya leo. Lakini nahisi kujuza asubuhi ya leo kwamba asema Bwana kwamba my grace is sufficient. May that sufficient grace be upon you this morning. Kwamba Mungu akapate kuonekania. Alafu kwa kuongezea pale anasema hivi, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani wakati ambapo umefika mahali unaona umefika mwisho, hapo ambapo umefika unaona you can do something that is silly. Kitu ambacho ni cha kijinga kijinga tu. Unahisi umeokoka ndio, lakini unahisi kurevenge, unahisi kuchukua hatua, unahisi mke wako amekosea kosa ambalo ni kubwa, umesikia story, halafu umeprove kwamba kweli ukihesabu siku naona mna mtoto ndio, ukihesabu siku unaona kweli huyu mtoto si wako. Na unasikia kichwa kiasira, ndio hujaenda hospitali kuprove, lakini labda huna pesa ya kupeleka kule, lakini ukipiga mahesabu ni kama huo ujauzito aliushika wakati hukuwepo. Ulikuwa umeenda safari kule kwenye huduma kule, wapi ulienda, labda Tanzania ama kule nchi ya ng'ambo kule, hukuwepo. Ukiangalia vizuri, na kweli uliambiwa maneno na watu na ukaamua tu hapana, naamini mke wangu, lakini baadaye umegundua ni kama nimechezwa hapa. Unasikia kumchapa, unasikia kuchukua hatua, kufanya kitu ya kijinga yani. Lakini maandiko yanasema my grace is sufficient. Na wakati unafika mahali unaona umefika mwisho hivyo, ndiposa basi pia Biblia inaongezea pale kwa kusema vipi? Nasema kwamba uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Kwa hivyo basi popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, usikate tamaa. Maana anasema basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kumaanisha kwamba sina chochote nachoweza kufanya kwa nguvu zangu, ila kila ambacho najua ni kwamba yote nayaweza kupitia Kristo anitiaye nguvu. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, wacha tuzidi kumtambua huyu Kristo tukijua kwamba si kwa nguvu zetu, ni kwa nguvu zake. Nawe usikate tamaa. Ukifika mwisho, ukiona umefika mwisho, hapo ndipo basi Mungu anaanzia. Mwambie tu Bwana, Bwana nimelemewa hapa. Mungu hapa nimeshindwa. Nisaidie Bwana. Na kile nafikiria kufanya si kitu kizuri. Mungu ingilia kati. Mungu akusaidie. Kwa hivyo usikate tamaa. Kunaye Mungu ambaye Biblia inasema kwamba ni msaada wa karibu. Yeye is closer than a brother. Unaweza ukamtafuta ndugu yako hayupo. Hata kama yupo, labda yu mbali kimawazo. Umwambie kile ambacho unataka, lakini hawezi akakusaidia labda. Labda kwa kutaka ama kutotaka. Lakini God is closer than a brother. Yesu yu karibu kuliko ndugu. Kwa hivyo usikate tamaa. Wacha tumtumainie. Anajua kwamba atatenda wema. Usikate tamaa. My grace is sufficient for you. Give up not, because you're gonna overcome. Unaenda kushinda yale yote ambayo unapitia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Huyu hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Nasema neema ya Bwana ikutoshe siku ya leo na siku zijazo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.